Yaani mwenetu sisi tunakuombea maisha marefu.
Na PTV Tanzania.
PTV Tanzania.
Ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa hili, chama la wana. Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Unaangalia PTV Tanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio? Check it.
Tumeona Zuchu akipostiwa na Chris Brown.
E bwana, hii ni kitu ambacho watu wengi sana wameshangaa kwa nini Chris Brown ameamua kumposti Zuchu. Na ukiangalia Chris Brown bwana amemposti Zuchu akiwa ameshika maeneo ya chini hapa. Sasa ni kama Zuchu alikuwa anaonekana kama anaimba mziki wa hip hop, kama mziki ambao
Unahisi labda Chris Brown amevutiwa nini na Zuchu bwana?
bila shaka ukiangalia ile picha ambayo mwanamuziki kutoka Marekani Chris Brown amemposti Zuchu, kwa sababu kitu ambacho inaonekana kavutiwa pale ni kwamba ile picha, kwa sababu Zuchu anaonekana kaimba, anaonekana kajishika ile sehemu ya chini, kama kuna wimbo alikuwa anauimba ambao upo kwenye mfumo wa hip hop, kwa sababu kuna maneno ambayo Chris Brown baada ya kuposti ile picha kuna maneno ambayo ameyaandika pale chini kwamba "I love this lady but I don't know from where, but I like the song, but I think I will do everything to get this lady." Sasa ni Kiingereza ambacho Chris Brown pale amekiandika. Sasa mimi hapa kama kinanishinda hivi kwenye matamshi, kama unavyojua Kiingereza sisi wengine kidogo kama kimetupiga chenga kidogo, Lakini basi anyway, achana hayo.
Kama kimetupiga chenga kidogo.
Wewe sikiliza kile kitu ambacho Chris Brown amekifanya. Ni kwamba ukiangalia Chris Brown ni kwamba ni mwanamuziki ambaye ngoma zake anapataga views mpaka milioni 480, milioni 300.
Na tumeona pale Chris Brown wakati ameiposti ile picha ya Zuchu kwenye mtandao wa kijamii, tumeona like nyingi sana pale na comment nyingi sana.
Yeah.
Comment hizi zikimpongeza sana Chris Brown kwa kuweza kumposti Zuchu, msanii kutoka Tanzania, msanii ambaye hata mwaka mmoja bado hajatimiza kwenye huu mziki wa Bongo Flava. Lakini pia kitu ambacho amevutiwa nacho sana Chris Brown ni kwenye ile ngoma ya Karantini ambayo mle ndani ni kwamba kuna wasanii wengi sana wameshekisheki mle ndani. Lakini siku chache zilizopita tuliona kwamba Chris Brown alinaswa na kamera ya mapapalaza akicheza ile ngoma ya Karantini, jambo ambalo nalo liliweza kuzua utata mkubwa sana kutoka kwa mashabiki kwamba wakihisi kwamba Diamond na Chris Brown labda kuna ukaribu wowote, labda inawezekana labda huenda labda ikawa tu ni wanataka kufanya korabo. Maswali mengi sana mashabiki wengi walikuwa wakiuliza sana. Lakini kwa ili tukio ambalo limeibuka la Chris Brown kuweza kuiposti hii picha ya msanii Zuchu, kidogo watu wengi wameanza kuhisi kwa hisia tofauti tofauti na kuhisi labda kwamba kuna nini chini ya carpet. Watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza na bila kupata majibu.
Ila kama Zuchu mwenyewe ameshaiona ile picha, anaweza kaingia kwenye DM yake ya Chris Brown kumtafuta na kujitambulisha kwamba ndio mimi ambaye umeniposti hii picha.
Akaamua tu kumtafuta
Kwa hiyo ninashukuru sana, mimi ni mwanamuziki ambaye nafanya muziki wa Bongo Flava na nipo kwenye lebo kubwa kabisa ya mwanamuziki ya mwanamuziki Diamond Platnumz
ya Wasafi ambaye mara nyingi sana yeye safari za kwenda Ulaya zimeonekana ni kama vile ni kutoka tu Mbagala kwenda Tandale, Tandale Mbagala.
Marekani. Ya.
Kwa hiyo hii kidogo imeleta kidogo kwa Zuchu kuanza kujulikana mapema sana na wasanii wakubwa hususan wa Marekani.
Na
Unajua Marekani, wasanii wengi wa Kimarekani wamekuwa hawako mbali sana na kuweza kufuatilia mziki wa wasanii wa Kibongo, kwa sababu wabongo wengi mara nyingi sana tumeona kwamba akina Thorothing nao wapo Ulaya kule wanafanya mziki kule.
Tanzania ya
Kwa hiyo tutarajie kwamba nini kitatokea hapo baadaye kati ya Zuchu na Chris Brown.
Ya. Na bila shaka hii issue ya
Diamond ataanza kuifuatilia ajue nini labda nini cha kufanya. Na sasa hivi ni kwamba unajua Zuchu ni msanii ambaye sasa hivi amekuja kwa kasi na ni msanii ambaye ana kipaji. Tumeona kwa sababu mimi Zuchu tangu nimeanza kusikiliza nyimbo zake, kitu ambacho nimevutiwa nacho sana kwenye ile ngoma ya Karantini, kwa sababu na ukizingatia hata mimi mwenyewe niko single, lakini Nitamani sana kujiweka pale kwa Zuchu bwana, lakini kwa sababu unajua Zuchu sasa hivi amekuwa level nyingine, yani yupo level nyingine kabisa yani.
Mm. Mm. Level nyingine yani
Kwa sababu unajua msanii mdogo kama Zuchu kuanza kupostiwa na msanii Chris Brown, kwanza analeta faraja kubwa sana, na huenda Zuchu akawa ni msanii mkubwa sana hapa Tanzania, na huenda akachukua nafasi kubwa sana ya kuitambulisha Tanzania kama Diamond vile anavyoiwakilisha Tanzania kwenye nchi za mashariki ya mbali.
yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tutarajie kwamba Zuchu huenda akawa ndo kioo kikubwa sana kupitia mziki wake wa sasa hivi ambao unaufanya.
Mm.
Tumeona kwamba Zuchu kwenye ile ngoma ya Karantina amecheza sana. Mimi Zuchu sijawahi kuona akicheza akidance vile, akishekisheki vile.
Unajua pale ameshekisheki, yani ukiangalia ile style ambayo ameicheza mle kwenye ile nyimbo ya Quarantine, yani ameicheza kama Chris Brown kabisa. Naona hicho kitu ambacho ndo kimemvutia sana Chris Brown mpaka kuamua kuipost ile.
Na akaamua kuipost ile picha.
Yani zile style anazichezaga Chris Brown moja kwa moja kabisa. Na ukiangalia hata Diamond Platnumz, Diamond kama Diamond muda mwingi sana amekuwa akifuata nyayo za Chris Brown. Yani kama hip, yani hip hop hip hop hivi.
Kwa hiyo ni kwamba tu na hata hii ngoma ya Karantini, imeimbwa kama ki hip hop hip hop hivi, kwa sababu kwanza imekuja na style ya tofauti tofauti na zile style ambazo tumezoea kuziona kwenye ngoma za Diamond.
Mm.
Mfano style nyingine ambayo hii ngoma amekuja nao Diamond ni style ya tofauti kabisa, ambayo kidogo inaweza kafanania na ile nyimbo ambayo Diamond aliifanya kipindi cha huko nyuma, inaenda kwa jina la Kanyaga.
Mm. Yeah. Mm.
Mashemeji feki Kanyaga.
Yeah.
Kwa hiyo kidogo inao kidogo da imekuja kwa style ya uchangamfu fulani hivi ambayo imekuja kwa miondoko kama ya hip hop zaidi yani. Unajua Diamond anaweza kafanya hata mziki wa hip hop.
Yeah, kwa sababu ukiangalia style ambazo anazifanya, yani ni hip hop moja kwa moja.
Na mimi Diamond nimewahi kumshuhudia akichana hip hop.
Mm.
Kwa mfano kuna ngoma moja hivi aliwahi kuimba na Fid Q, ile ngoma inaitwa Sheri. Mle ndani niliona Diamond katembea sana na biti.
Mm.
Alitembea sana na biti mle ndani, aliongea vitu vingi sana mle ndani. Kwa hiyo kwa hii ngoma ya Karantini kidogo naye imefanya vizuri sana, na ndio maana tumeona kwamba akina Alikiba naye baada ya kupotea kwenye game muda mrefu sana, tumeona baada ya kuiona hii ngoma ya Karantini naye akaja na ile ngoma ya So Hot.
Eh,
Baada ya hapo tumeona naye Nandy amekuja jana ametoa kichupa ambacho kinaenda kwa jina la
acha lizame.
Acha Lizame.
Hapo ngoma imezua gumzo kidogo.
Hizi nyimbo zimeonekana kama zinafanana fanana hivi.
E bwana, mdau wetu wa PTV Tanzania, shusha komenti yako hapo chini kwa kile kitu ambacho tunakizungumza hapa kuhusiana na msanii mkubwa kabisa kutoka pale Marekani Chris Brown,
Kuweza kumposti msanii Zuchu ambaye ni bado underground kabisa, bado hata brand yake haijaanza kusikika vizuri.
underground kabisa. Ya.
Lakini kwa Chris Brown nadhani ni muda muafaka sana kufanya collab na Zuchu, kwa sababu Zuchu ameonekana akicheza ile miondoko ya Chris Brown ambayo kidogo ya Chris Brown baada ya kuitazama ile nyimbo ya Diamond mpya ambayo inaenda kwa jina la Karantini, kwa sababu mle wamecheza wasanii mbalimbali wenye vipaji vya tofauti tofauti.
Ya. Mm.
Vijana wa Diamond wameshake mle ndani na kuonyesha kwamba wao wanaweza, hawapo pale Wasafi kiolela kiolela.
Mm. Lakini watu bwana wanajiulizaga sana kwa nini msanii wa hip hop anapokuwa anacheza lazima ashike sehemu ile ya maeneo yale.
Ile ni style tu ile.
Wewe msanii wa hip hop mpaka ushike maeneo yale, sasa inakuwaga kama inaleta picha fulani hivi na maswali mengi sana kwa mashabiki. Yaani mpaka ushike yale maeneo yale.
Unajua kuna mashabiki wengine ambao wanapenda ushike pale ili wakukubali zaidi. Kwa hiyo wakati mwingine hiyo kidogo unajua hata Zuchu naye amezua sana gumzo sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.
Gumzo. Sababu msanii wa kike kucheza vile na unajishika hapa.
Na ukizingatia Zuchu bado ni msanii, ni binti mdogo sana, ni binti mdogo sana, hata miaka 22, 25 bado hajafikisha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa kushekisheki vile kidogo Chris Brown ndo maana imepelekea sana kugundua kwamba kumbe Zuchu ni msanii ambaye ana kipaji.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri tu muda wetu na mtazamaji wetu wa PTV Tanzania, endelea tu kudondosha komenti yako kwa kile ambacho nakisikia hapa, nasi tutakujibu.
Yeah. Mm.
Ukiona tumelike pale basi uendelea tu kudondosha komenti yako pale.
So, ya hiki kitu kimeshangaza watu wengi sana kwa mara ya kwanza kabisa mwanamuziki kutoka Marekani kumposti Zuchu.
Jambo kubwa na ndoto kubwa ambayo Chris Brown anaifikiria sasa hivi, kufanya korabo na msanii yoyote kutoka Tanzania.
Mm. Yeah.
Na kwa kitendo ambacho Chris Brown ameamua kumposti Zuchu, Hii inaashiria kwamba amevutiwa sana na ile staili ambayo imechezwa na Zuchu kwenye ile ngoma ya Karantini.
Ya karantini. Au si?
Yaani mwenetu sisi tunakuombea maisha marefu.
Na PTV Tanzania.
PTV Tanzania.
Ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa hili, chama la wana. Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Unaangalia PTV Tanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio? Check it.